Nichukue fursa hii kwa moyo wa dhati na unyenyekevu mkubwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, eneo ambalo ninalipenda sana na nimelifanyia kazi katika sehemu ya maisha yangu. Nimwahidi Mheshimiwa Rais nitaendelea kumtumikia yeye na serikali yake, nitaendelea kuwatumikia Watanzania katika eneo hili la utamaduni, sanaa na michezo. Jana na leo nimekuwa na vikao vya kazi na idara na vitengo vyote vya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeongea nao mambo mengi ya msingi, lakini kwa umuhimu zaidi tumejikita kwa undani kuongea na idara tatu: idara ya utamaduni, idara ya sanaa na idara ya michezo. Nimejifunza mengi kutoka kwao na wao pia wamejifunza mengi kutoka kwangu. Katika idara ya utamaduni tumejadili kwa namna gani tunaweza tukakuza utamaduni, utamaduni wa lugha na utamaduni kwa ujumla katika nchi yetu. Tunafahamu hapa kuna masuala ya utamaduni, lakini kuna masuala ya lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Tumekubaliana kabisa kwamba kwa yale ambayo yalifanywa na watangulizi wangu, Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Pindi Chana, sasa mimi naenda kuyaendeleza kwa nguvu kubwa ili tufike pale tunapotaka kufika. Katika swala utamaduni, tunataka kuipackage utamaduni kama sehemu ambayo itatoa ajira na fursa kwa vijana. Hapa serikali lazima iwe mstari wa mbele kuweka mazingira wezeshi kuwatafutia vijana hawa fursa zaidi kama vile ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Kwenye swala la lugha yetu pendwa ya Kiswahili, tutaanzia pale ambapo UNESCO wameishia kutambua Kiswahili kama moja ya lugha rasmi. Sasa tunataka Kiswahili kiingie Umoja wa Mataifa, Kiswahili kiendelee kuongewa na media mbalimbali duniani, lakini na watu zaidi. Lakini pia nataka tufanye utafiti mdogo kwenye swala la Kiswahili ili tuwe na takwimu za mwaka 2023, idadi ya watu wanaoongea Kiswahili Afrika na duniani kote, lakini nafasi ya Kiswahili katika lugha za Afrika na lugha za dunia, lakini pia kukifanya Kiswahili kiwe bidhaa. Na ili tufanikishe swala hilo, tumekubaliana au tumeweka mikakati ya kuishirikisha sekta binafsi. Sekta binafsi hapa lazima ichukue nafasi yake katika kukibeba Kiswahili, na tayari tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunakwenda kuyatekeleza kwa kasi kubwa sana, kwa sababu Kiswahili ni bidhaa muhimu zaidi. Katika sanaa tumeongea mengi, tumeweka mikakati ya kutosha ili kukuza sanaa ya Tanzania katika maeneo yake mbalimbali, sanaa ya mikono, sanaa ya majukwaani na sanaa mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba tunaitumia sanaa kama eneo la kupata kipato, lakini kama eneo la kuleta ajira na ubunifu kwa Watanzania, hususani vijana kwenye maeneo mbalimbali.